Wazanzibari wenzangu, tangu mwaka 2000 kimeniumiza moyo. Mwezi wa Novemba mwaka huu imesherehekewa sherehe ya mabaradhuli duniani ndani ya uwanja Amani. Kwa mara ya kwanza sherehe ya mabaradhuli duniani inasherehekewa Zanzibar. Wazanzibari tuko wapi?
Asasi za kiraia zina mchango mkubwa na kuunga mkono juhudi zinazofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuleta maendeleo kwa wananchi. Ameyasema hayo mke wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia ni mwenyekiti wa taasisi ya Maisha Bora Foundation, Mama Mariam Mwinyi, wakati akifungua kongamano la kumpongeza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutimiza miaka miwili ya uongozi wake huko katika ukumbi wa Idrisa Abdul Wakil Kikwajuni mjini Zanzibar. Amesema mafanikio na mchango unaotolewa na asasi za kiraia Rais anauthamini, ambapo lengo ni kuwaletea wananchi maendeleo na kuwafikia wale ambao hawakuweza kufikiwa na serikali.
Pamoja na kuwepo kwa hali ya amani, umoja na mshikamano nchini. Mambo haya ndiyo yanayotufanya sisi wananchi na raia wema wote, zikiwemo asasi za kiraia, kuandaa hafla kama hizi za kumpongeza. Ndugu washiriki wa kongamano, naomba mtambue kwamba leo tumefungua ukurasa mpya wa historia ya nchi yetu kwa kukutana pamoja wanaasasi za kiraia za Zanzibar kwa lengo la kumpongeza Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kutimiza miaka miwili ya uongozi wake. Kwa kweli mimi binafsi nimefarijika sana na uamuzi wa kuchukua hatua hii ya kujumuika pamoja na kufanya kongamano hili. Nachukua fursa hii kuwapongeza sana wanaasasi za kiraia wenzangu wa Zanzibar kwa kuonesha mshikamano wenu kwa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Aidha, Mama Mariam amezitaka asasi hizo kuendeleza mshikamano, ushirikiano katika kuendeleza kuzitatua changamoto zinazowakabili wananchi.
Kwa mafanikio kwa maslahi ya nchi yetu, Mheshimiwa Rais hakuacha kuutambua na kuuthamini sana mchango muhimu tunaoendelea kuutoa sisi asasi za kiraia Zanzibar. Niseme tujipongeze, tusisubiri kupongezwa. Kwa kweli tumekuwa ni chachu au catalyst, tunaongeza spidi ya maendeleo ambayo serikali yetu inayafanya. Tumekuwa tunafika kusikofikika na tunawagusa wale ambao serikali imechelea kuwagusa. Na vile vile mimi huwa nasema tumekuwa ni kama viraka. Sehemu nyingi serikali inapita juu ikifanya juhudi zake za kuleta maendeleo ya kijamii na kiuchumi, lakini kuna sehemu zinabaki mashimo, na ni kazi yetu sisi asasi za kiraia kuyaziba yale mashimo ili tupate smooth ride. Tujipongeze kwa kweli.
Awali, mrajisi wa asasi zisizo za kiserikali Zanzibar, Ahmed Khalid Abdullah, amesema asasi za kiraia zimehamasika kumpongeza Rais kwa juhudi nyingi alizozifanya ikiwemo kuinua uchumi wa bluu sambamba na kuiomba serikali kuendeleza mashirikiano ya pamoja na asasi hizo.
Asasi za kiraia zinafungua historia mpya ya kuwa na jukwaa la kumpongeza Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kutimiza miaka miwili ya uongozi wake. Mheshimiwa, niseme kwamba wazo hili halikuja hivi hivi tu. Wazo hili limekuja na kuhamasika kwa asasi zenyewe za kiraia baada ya kuona kasi ya maendeleo inayofanywa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, na naomba kwa pamoja tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kumpigia makofi. Mheshimiwa mgeni rasmi, asasi hizi za kiraia lengo kubwa wao ni kuisaidia serikali Kusaidia wananchi wetu kuondokana na shida mbalimbali, na kwa kufanya hivyo manake ni kuongeza kasi ya kuwaletea maendeleo wananchi wenyewe. Sasa tukipata kiongozi mahiri, kiongozi ambaye muono wake mkubwa kabisa ni kuiendeleza Zanzibar kufika katika hatua kubwa ya maendeleo, kiongozi ambaye ni mpenda watu, ni mpenda mashirikiano na watu wote. Kwa kweli Mheshimiwa, asasi hizi zimefarijika kwa hilo na limeona kwamba iko haja ya kumpongeza kiongozi wetu Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Naye katibu wa ZANGOF Mahfuz S. Haji akitoa salamu za utangulizi amesema sera za asasi za kiraia ni kusaidia serikali katika kuendeleza maendeleo ya nchi.
Kuanza kwa mbio hizi za kuunganisha umma huu wa asasi za kiraia haukuanza kwetu kama asasi, ulipata nguvu, baraka pamoja na mwongozo wa kuweza kuwepo na kuisaidia serikali kufikia yale malengo ambayo serikali imejiwekea.
Kwa upande wao, wanaasasi kutoka taasisi mbalimbali waliopata fursa ya kuzungumza katika kongamano hilo na kutoa maoni yao na changamoto kama hapa wanavyosema.
Nyingi za viongozi ambazo wanasimama katika majukwaa wanahubiri amani, na hasa kwa vijana, kwa sababu tuna mchango mkubwa katika kuidumisha na kuitunza amani.
Haya hayatoshi, kwa kuzingatia maslahi mapana ya Zanzibar, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi alichukua hatua za makusudi kuunda kikosi kazi maalum sambamba na kile kilichoundwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa madhumuni ya kuratibu zoezi la kukusanya maoni visiwani ili kupata fikra na mawazo ya Wazanzibari kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusu Zanzibar.
Zanzibar bila udhalilishaji inawezekana. Kwa kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais kwenye mapambano hayo, namuomba kitu kimoja. Wana ZANEUKA tuna ujuzi wa mapambano, lakini hatuna nyenzo, na ujuzi bila ya nyenzo hufiki popote. Licha ya hivyo, jitihada zetu anaziona. Namuomba anitafutie watu wake watatu ambao wana sifa ya utayari, ukweli na uadilifu. Ndani ya wiki 3 nijaribu kuwapitisha chochoro, waelewe hali halisi ya udhalilishaji Zanzibar. Ripoti wataandika wao, mimi nitaweza kunyamaza. Mama Mariam nitakapomwambia wewe umo na 100% plus yumo. Kidogo naomba nigusie historia ya mapambano Zanzibar na kwa nini nilijikita na mapambano. Ni kitu ambacho kiko kwenye kifua changu, naamua kukiweka hadharani. Mwishoni mwaka 90 nilikuwa na duka Stone Town. Wakati udhalilishaji ndo unaanza. Pale dukani kwangu nilikuwa nahudumia wanawake. Walikuwa wanakuja watu tayari kwa kutafuta na njama hizo, lakini bila kuelewa nini kinatendeka. Na wajua na waelewa, wako waliofariki, wako walio hai. Na wakija pale tunatia stop, tunazungumza vizuri tu. Naamini sasa wananiona ni adui yao, na kweli ni adui yao. Kwani mapambano yale ilipofika mwaka 2000, RPC wa mkoa mjini alikuwa ni Hamdani. Ilikuja meli kwa ajili ya kusherekea birthday ya Faruk Albasari ambaye tunamwita Freddie Mercury. Ni baradhuli ambaye alifia Uingereza, mwenye asili ya Kizanzibari. Baada ya kupata taarifa hizo, wakati huo kuna taasisi ya Jumaza. Jumaza juu ya kiongozi wao jemedari wa mapambano haya Sheikh Hamadi, Sheikh Nasor Hamadi. Tulipambana kwa mashirikiano ya RPC Hamdani, tukaweza kuzuia ile meli ya mabaradhuli isiingie Zanzibar.
Kongamano hilo la siku moja liliunganisha asasi zote za kiraia Zanzibar kwa lengo la kuunga mkono juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi na kuzitafutia ufumbuzi. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.